Ndio. Ndiyo bana. Ndio.
Moja kati ya habari kubwa ni kile kilichotokea jana katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini Arusha kati ya rais wa TFF Wallace Karia dhidi ya msemaji wa Yanga Haji Sunday Manara, ambapo katika eneo la VVIP ilionekana kama wametofautiana hivi na wengi wakatafsiri tofauti tofauti, lakini hii imekuwa gumzo. Wapo waliosema mtazamo wao tofauti tofauti kuhusiana na issue hapo. Wapo ambao wanazungumza kumkosoa Haji Manara, wapo ambao wanasema kwamba hatujui nini kilikuwa kinazungumzwa. So kwa sababu ni video ambayo imesambaa isiyokuwa na sauti, lakini kwa lugha ya ishara au kwa tafsiri kilichokuwa kinaendelea ni kwamba walikuwa kama wametofautiana au wamepishana mtazamo wa baadhi ya mambo. TFF leo imetangaza kwamba imempeleka katika kamati ya maadili Haji Manara kutokana na kitendo hicho hapo. Haji Manara bado hajasema kitu kuhusiana na kitendo hicho hapo, japo amesema kitu kuhusiana na mtu ambaye amemtuhumu kwamba amemtukana na rais wa TFF. Kupitia ukurasa wa Instagram wa mwandishi na mchambuzi wa soka Shafii Dauda ameandika ujumbe huu hapa ukihusiana na kumshauri Haji Manara kwamba muungwana akivuliwa nguo sharti achutame, kwa maana alichokifanya kwamba anastahili kuomba msamaha hadharani na kumuomba msamaha personal rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF. Shafii Dauda ameandika ujumbe huu hapa. Kwangu football ni zaidi ya mchezo, kwangu football ni familia na ni maisha yetu ya kila siku yanayokutanisha na kutupa faida, na utazama hivyo mpira. Na utazama mpira kama sehemu ya upendo, amani na mshikamano, sehemu ambayo ni kiwanda cha ajira ambapo watu wanalisha familia na maisha ya kusonga mbele. Nimeona clip ya Haji akiwa kwenye majibizano na rais wa TFF ambaye anaongoza chombo chenye mamlaka ya mpira wa nchi. Haji akiwemo ndani ya chombo hicho. Nimeitazama vyema sana video hiyo. Nakubaliana na nyote kuwa ni kweli Haji amekosea sana, tena amekosea pakubwa. Kuikosoa mamlaka tena hadharani ni kosa kubwa ambalo amelifanya kwa heshima ya mpira wa miguu. Lakini mimi namtazama Haji kwa jicho la binadamu, jicho la kukosea na kupata, jicho la kutenda kosa na kujuta. Namtazama kwenye jicho hilo, naitazama kama ajali kazini na kila binadamu ana mapungufu. Mpaka sasa nitaraji kuona Haji awe ameomba radhi tena hadharani, hata kama ameomba personally. Kama amefanya hivyo, hapo atakuwa ameupa heshima mpira wa miguu na heshima yake binafsi. Pamoja na kwamba amepelekwa kwenye kamati ya maadili, ila binafsi yangu namuombea msamaha, msamaha wa kuwa pamoja ya kuwa ana makosa yake, lakini bado ni binadamu. Bado mpira wetu unamhitaji na ametoa mchango wake mkubwa. Huwa sina raha kuona familia ya mpira ikiwa kwenye dhoruba. Huwa sina amani kama familia ya mpira haipo na amani. Na kuombea hili lipite salama na kwa heshima na kwa kadri kama itakavyoona. Mpira wa miguu haupaswi kupoteza wanafamilia. Tuendelee kushikana pamoja, tufike nchi ya ahadi. Kiri makosa and let's move on. Mungu atubariki sote. Digala. Hicho ndicho kiandika Shafii Dauda kutumia ukurasa wake wa Instagram. Hii ni TV Sports Update. Mimi ni Ramadhani Juma Mwirondo, producer wangu ni Edwin Tezadai.